Nini lakini? Hebu acha bwana na wewe, mbona hamna kitu?
Mbona mimi sioni kitu chochote?
Najma, hebu acha bwana.
Kuna nini?
Wewe unaona hapa kuna nini ambacho kinamfanya anakuwa hivi? Najma. Najma.
Eh?
Yaani unavyomuona hivi, ametoka mchana na Sara hapo rafiki yake. Lakini nashangaa nimekaa hapa anakuja anakimbia anafika anashika kama jinsi ulivyotukuta hivi. Anasema mama usiniache, mama usiniache, naogopa. Ni nini? Aniambia naogopa nini? Kuna nini ambacho anachokiogopa?
Sasa naogopa nini? Maana kila nikitizama na tunajiona ni sisi wenyewe.
Najma. Najma. Najma.
Hatuoni kitu chochote.
Najma. Najma, hebu tulia bwana.
Ni nini anachokiogopa?
Hebu niachie kwanza. Yaani nakwambia
Maana humu ndani nimo mimi, umo wewe na mamako na rafiki yako. Hamna mtu mwingine. Eh?
Najma. Najma niachie bwana, unaniumiza mbavu.
Mama Naji, hebu tujaribu ndugu yangu tuhusishe na makanisa.
Kwa kweli hilo liloliongea ni geni kwangu. Mimi na makanisa wapi na wapi? Mimi kwa kweli na makanisa, si unanijua lakini imani yangu jinsi ilivyo.
Sawa, lakini sasa ungenikubalia nikamtafuta mchungaji wangu. Atatusaidia.
Sasa jirani yangu, mimi na mchungaji wapi na wapi na wachungaji unavyonijua. Wachungaji tumeanza lini? Mimi hilo swala la kuniambia sijui wachungaji, sijui makanisa, sijui na nini. Bora ungeniambia kwamba tumpeleke kwa waganga wa kienyeji, maana naamini sana kienyeji. Atapata nafuu. Alafu naona hali inazidi kuwa mbaya kadri muda unavyosogea, amekuwa wa moto.
Na kweli ana joto kabisa.
Unaona? Amekuwa moto kweli, yani anazidi. Sasa Najma unaniunguza bwana na kuchemka kwako Najma. Jirani yangu.
Hebu fanya hivyo.
Najma, Najma.
Fanya hivyo Mama Naji.
Kweli mama, ungemruhusu akampigia mchungaji simu hata akasaidia.
Hapana kwa kweli. Mimi na wachungaji wapi na wapi? Makanisa. Si unajua lakini mimi jinsi nilivyo. Hapana. Ungenishauri twende kwa waganga hapo sawa. Mimi naenda kwanza kwa waganga huko, alafu mambo mengine ndio yatafuata na atapona. Najma.
Hatuwezi mimi na wewe ni majirani tukaacha mtoto akawa namna hii.
Kweli mama.
Mimi naona nikubaliane tu na ushauri wako kwa sababu naona hali inazidi kuwa mbaya. Mwite tu mchungaji.
Acha.
Najma.
Sara,
Abe Patrick.
ulichokizungumza juzi kimenichanganya sana. Kikweli, pasipo kupepesa macho wala kuogopa chochote, mamangu mimi ni mchawi. Na kama sio mchawi, basi anajihusisha sana masuala ya kishirikina.
Kwa nini unasema hivyo Patrick?
Kabla hujaniambia kuwa kuna sura za watu mlikuwa ukiziona katika ndoto, hilo swala lilikuwa lishaamini kwa asilimia kadhaa.
Bado sijakupata Patrick. Nipe sababu ya wewe kuamini kuwa mama yako ni mchawi.
Kuna siku niliwafuma mama yako na mama yangu wakiwa katika mazungumzo, na walikuwa wakibishana sana. Mama yako alisema kuwa alimaliza kwa James na shida imebaki kwako. Hautaki kukubali. Lakini pia nilimsikia mama yako akizungumza kwa mama yangu alimaliza kwa Jackie, lakini zamu yake ikifika pia inabidi amtoe Patrick. Ukweli ni kuwa mama yako amemtoa James, lakini mama yangu amemtoa dada Jackie katika kafara zao.
Wewe unataka kuniambia James na Jack wametolewa kafara?
Huo ndio kweli. Na wewe hautaki kutolewa kafara, bali unatakiwa ulisi mikoba ya kichawi kutoka kwa mama yako.
Patrick, una ukweli wowote na maneno unayoyazungumza? Ina maana mamangu ni mchawi?
Unahisi mimi ni mwongo, sio? Au nikudanganya kwa faida zipi? Wewe uliniambia ukweli na mimi nimekujuza ukweli. Kwa hiyo shida iko wapi?
Mke wangu, nimejaribu kuwaza, nimekaa nimefikiria, na kila ninachokiwaza naona sipati majibu.
Nimejaribu basi nikaweka hiki, nikaweka hili, naona kila kitu hakikai. Nikaamua nikuite nikuulize, labda we mke wangu, ili swala linalotokea unalichukulia
Swala gani mume wangu?
Mke wangu, ujue hakuna kitu kinaniumiza kwa sasa kama kila mimba inayopatikana basi ikifikisha miezi mingi ni miezi 7 inaharibika. Mimba ya kwanza imeharibika, mimba ya pili imeharibika, ya tatu, ya nne, mpaka mimba 6 zote zinaharibika. Hivi mke wangu, wewe unafikiri mimi nachukuliaje hilo swala? Alafu kifikiria tuna miaka 4 mpaka ndugu zangu sasa wananiuliza. Nafikiria kuitwa baba kwa sasa.
Hivi mume wangu, mimi sipendi kuita mama humo ndani. Hili swala mimi pia linaniumiza sana. Natamani niitwe mama lakini ndio hivyo. Hivi kila nikikwambia twende kwa waganga, twende hospitali, hutaki. Kila siku ni kwa waganga, kila siku kwa waganga. Hivi wewe kweli waganga unawaamini waganga siku hizi wewe?
Lakini nimekuita ili tulipate hilo suluhisho. Ndiyo maana tunatafuta dawa za mchango. Wewe unasumbuliwa na michango. Ungekuwa una michango mimba tungekuwa tunapata watoto. Mke wangu, miaka 4 ni mingi. Miaka 4 ni mingi sana katika ndoa, hatujapata mtoto hata mmoja. Wewe unafikiria basi mimi hili swala nilifurahie tu? Hapana, siwezi kukaa nikakubali. Ndiyo maana naleta dawa za michango ili kulitatua hilo linalokusumbua. Labda kama hutumii dawa niambie.
Hivi unataka solution, unataka yaendelee? Sasa iko hivi. Kama hutaki kwenda hospitali, kama hautaki twende hospitali, mimi acha niondoke. Tena usinivuruge, usinichanganye wewe.
Ina maana sasa ukiondoka unadhani ndio umemaliza hili swala? Hapana, mimi siwezi kukubali. Kikubwa lazima tujue nini kinasababisha mimba zinaharibika. Hasa kama ni dawa za michango ushatumia, kila kitu kimetumika. Ah, tuende kwa dokta. Ina maana huyu atakuwa anataka kunipeleka kwa dokta anayemuona yeye anamwamini ili akamfichie madhaifu yake. Ah, nimeshajua janja yako.
Mama Naja, vumilia ndugu yangu. Jikaze mama.
Najikaza lakini haiwezekani baba yangu.
Jikaze jamani, jikaze mama yangu. Huyo mtoto atapona. Nimeshamwambia mchungaji anakuja. Nimeshampigia simu mapema.
Nilikuwa naomba kama ikifika kesho kabla hajaja, tumpeleke tu kwa waganga, mwanangu aweze kupata nafuu.
Anakuja. Hapana cha mganga, usimpeleke kwa mganga mtoto. Karibu. Asante.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo mama?
Jambo. Shikamoo.
Eh?
Wewe umekuja kumalizia, si ndio? Ulikuja mara ya kwanza ukamchukua akiwa mzima. Sasa hivi ona mlichomfanyia. Ndondocha sasa umekuja kumalizia na hii ndondocha unaitaka?
Mama, mbona ongea maneno?
Mimi sio mama yako.
Kuna nini mbona nashindwa kuelewa?
Toka kwangu. Nasema toka kwangu. Toka kwangu jamani. Toka kwangu. Shetani mkubwa wewe.
Usingemfukuza.
Hapana.
Ungemwacha tu.
Unajua inaumiza sana. Mara ya kwanza nilishuhudia huyu mtoto alivyokuwa, si ndio?
Ndio.
Ehe, alitoka na nani? Akiwa mzima na huyu ndiye aliyemwijia. Sasa huyu ndondocha ananifariji na ndondocha wake huu ananifariji. Amekuja kumchukua. Mimi huyu akifa, mimi nakuwa mgeni wa nani? Nakuwa mgeni wa nani jirani yangu? Hebu niambie.
Pole mama Naja. Pole, ila ungemwacha tu kumfukuza.
Hapana. Hapana. Mimi mwanangu ndo huyu huyu mmoja niliyemzaa. Ndo huyu huyu anayenifariji. Sasa hebu ona sasa hivi ninafarijiwa na ndondocha. Zezeta, mimi sikuzaaga zezeta.
Chanzo ni huyu huyu binti. Mchawi sana, usimwangalie tu hivi hivi.
Kwa kweli naumiza. Mbona kama ukiangalia mimi mwenyewe ndio hivyo, sina hata mtoto. Wala hata mtoto wa kusingiziwa sina mimi jirani.
Pole jirani yangu kwa kweli, na mimi unaona yaliyoniuma. Aliyekuwa ananifariji mwanangu.
Kwa kweli naona yamekukuta makubwa. Bora hata Nanaji angekuwepo angekuwa anakufariji.
Naomba mfariji tu mchungaji kesho.
Magange gange. Magange gange.
Magange gange magelela.
Bwana Patrick,
Magange gange.
nimekuita hapa kwa dhumuni na lengo moja tu. Kwanza mimi najua unatambua kwamba sina mtoto kwa sasa na mke wangu tuna miaka naye 4 sasa. Lakini swala linaloniumiza zaidi ni kwamba mke wangu amekuwa akibeba mimba. Ikienda sana basi ni miezi 5, 6, tuseme ikizidi sana ni miezi 7. Basi zile mimba zinaharibika au zinachoropoka. Na kwa sasa naweza kusema ni kama mimba 6 zimeharibika. Na kuhusu dawa za kienyeji nimeshatafuta sana, nimempa sana mke wangu. Sasa sijui kama anatumia au anapokea tu na kuziweka pembeni, au anajua yeye anavyofanya. Sasa sielewi, nashindwa kupata majibu, yani nashindwa nifanye nini, nashindwa kuelewa kwa kweli. Ndio maana nikakuita nikakuona kama ukiwa kama rafiki yangu basi unaweza kunishauri ama unaweza tukashirikishana jambo hapa katikati, tufanye nini ili na mimi niweze kuepuka kwenye hiki kikombe.
Mr. Bachu.
Yeah.
Pole sana.
Naweza kusema nimeshapoa japo ni ngumu.
Nikupe pole tena kwa sababu ili jambo ni gumu na ni zito.
Yeah, ni kweli.
Kwa umri huo ulionao Mr. Bachu, hata mtoto mdogo hata mmoja anakosekana, inauma sana. Lakini pia nikuulize, unaamini kuwa mkeo hizo dawa anakunywa au anaficha chini ya uvungu?
Ndugu yangu, siwezi nikasema ndio au hapana. Yaani mke wangu kichwa chake nakijua mwenyewe, akili zake nazijua mwenyewe. Yaani mke wangu unaweza kumuona tu kwenye kile kigenge yuko pale, lakini amini usiamini, mke wangu ni mkorofi sana. Mke wangu ni mkorofi sana. Yaani kuna vitu kimlazimisha basi utavifanya wewe. Sasa sielewi kama anatumia kweli au kuna mambo mengine, basi ili mradi tu ananiambia amefanya, kumbe hakuna kinachoendelea. Sielewi kwa kweli.
Hii issue ni ngumu sana.
Yeah.
Kwa sababu kama ujauzito miezi 3, 4, inafikia mpaka 5, inatoka mpaka 7.
Yeah.
Hii issue ni nzito sana. Lakini pia bro, inabidi ukaze moyo alafu tulize akili.
Yeah, ndio maana nikakuita ujaribu kuniambia ama kunishauri mawili matatu niweze kujua naweza kufanya nini. Maana sielewi. Hata huo moyo nitaukaza kwa lipi? Kwa kipi ambacho mimi naweza kukifanya? Sielewi ndugu yangu.
Maana yangu ni kwamba kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie kwa muda mrefu sana, lakini roho ilikuwa ina sita. Ndio maana nimekwambia hivi sasa inabidi utulize akili na ukaze moyo. Unanielewa? Hivi unaweza kuamini kama mamangu mimi ni mchawi? Na sio mamangu tu, Mama Sala, lakini pia na mke. Na sio hao tu. Hapa mtaani kuna genge kibao la watu kibao.
Patrick, unasemaje? Unamaanisha kwamba mke wangu mimi ni mchawi? Hivi unajua ni kitu ambacho akisensi wala akiingia akilini? Hapana. Hapana bwana, mke wangu sio mchawi. Mimi kama ni masuala mengine tuongee. Yaani kama ni masuala yanayohusu mambo mengine tuzungumze. Kuhusiana na mke wangu kuhusu sijui mimba zinaharibika, sijui mimba zimefanyaje. Hebu naomba tuachane na hilo swala. Tuzungumze mambo mengine.
Bro, Mimi mwenyewe kipindi naambiwa kama mamangu ni mchawi, nitaka kupigana, nitaka kurusha ngumi. Kwa sababu mamangu mimi namfahamu vizuri, ni mtu wa dini. Yaani yeye na Biblia, yeye na nyimbo za dini. Lakini nilifuatilia taratibu nyendo hatua kwa hatua. Sawa? Nikaja nikawafuma mchana kweupe njia panda. Mama yangu, Mama Sala na mkeo wanawanga mchana peupe.
Hivi wewe unafikiri mimi nitawezaje kuamini na yani kuhakikisha kwamba mke wangu ni mchawi? Mke wangu mimi nimemuoa nina miaka 4. Miaka 4 sasa naishi na mke wangu. Sijawahi kuona wala sijawahi kumuona akijihusisha na masuala ya kishirikina. Sasa wewe unafikiri mimi nitaamini vipi? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Okay bro. Nisikuchoshe sana. Sawa? Cha msingi fuatilia. Lakini pia kumbuka ya kuwa mamangu mimi siwezi kutoka kule kama nimekosana naye nje kusimulia kama mamangu ni mchawi kama ni uongo. Ninachokwambia ni kweli. Na sio mamangu tu na Mama Sala na mkeo. Kuna genge la watu kibao hapa mtaani. Na nina wasiwasi hata hizo mimba anatoa kafara kule.